Haya, msimu huu wa shamra shamra, utatoka wewe na bibi yako, wewe na mume wako na watoto, muende nyumbani kutembea ama kuenda kusherekea kule nyumbani, si ndio? Haya, wewe kama mke utafika huko nyumbani, labda mume wako ako na ndugu zake pia ambao wako na bibi pia, ama mabibi ukipenda, bibi wa kwanza, wa pili, wako au mabibi. Kwa hivyo katika ile boma tuseme kwa bibi kama wanne ama watano pale ndani. Sasa kuna dada ambao wanalalamika kwamba Makaboa, mimi katika ile familia hawajawahi kunikubali mimi kama nini, kama bibi ya mtoto yao. Yaani kuna ubaguzi kati ya sisi wasichana ambao tumeolewa katika ile boma. Mpaka inafikia wakati ambapo wakati wa sherehe namna hii natafuta kisingizio nisiende nyumbani wakati wale wengine wako. Manake huko kutopendwa, huko kubaguliwa kutaonekana dhahiri kabisa. Unapata kwamba kitu kifanyika kidogo ni mimi naambiwa nimefanya ama watoto wangu ndio wamefanya. Mazuri yakija, labda jirani amekuja ameweka, hata kama ni ametupa hapo, hata kama ni nguashe, sweet potatoes ama ukipenda rabuon. Ameleta hapo, jirani ameleta. Wale mabinti wengine watapewa, mimi nitasikia tu fununu ya kwamba kuna nini, kuna zawadi ilikuja. Ni nini hii upelekea wazazi ama wale wenza wale wazazi kuanza kubagua kati ya wale wasichana ambao wameolewa katika boma moja? Maana utapata katika boma zingine it is very very open, very very open. Ya kwamba ule msichana sisi hatupendi ye, huyu ndio wetu, na wote waliolewa kwa hiyo boma moja. Ndio dada akatuuliza Makaboa, hebu waulize leo jameni. Ni nini upelekea wazazi wa waume wetu kubagua kati ya wale wasichana ambao wameolewa katika boma yao? Saa zingine pia huwa inaenda ina transcend, inakuwa kubwa zaidi mpaka inakuwa ni familia ya wazazi. Hawapendi msichana fulani aliyeolewa katika hii boma, wanapenda yule mwingine. Na utakuta kwamba hakuna kibaya kimefanyika, wako tu sawa. Haya, swala kuu ni siku ya leo mwenzangu, tuweze kuzungumzia siku ya leo. Je, wewe ni baina ya wale wasichana ambao unaona kwamba unabaguliwa katika familia ambayo umeolewa ndani? Unafikiria shida iko wapi?
Radio Citizen.
Radio.